Rika wenzangu, wasanii kama mimi, wasikilizaji, mafansi, wakina nani sijawataja, wabunge, wacha tusiingilie serikali. Hamjambo, mko sawa? Mi niko fiti kama venye mnanisikia naongea, mi ni mzima, buheri wa afya. Ni kijana wenu Sir Lian huyu. Wajua wengi wanasema sijui huyu kijana alienda tupigii simu siku hizi, sijui ameingia kiburi. Kiburi gani? Mimi nikikupigia simu tuongee nini kama tuna biashara? Wewe ukitaka kupiga story na mimi ingia kwa comment hapo katika hiyo YouTube channel yangu hapo. Hapo chini we comment, ukicomment mimi nitakujibu. Sivyo tunaongea? Okay. Leo nimekuja hapa nataka tupige story. Sitaki mseme nimenyamaza sana sijui nini, hapana. Leo tumekuja tunapiga story, napiga story na nyinyi. Tu share chenye tuko nacho, ni kushare, si kushare, ni kushare. Mimi sijui kuzungu, msamahani, lakini mtanielewa tu. Si bora mnanisikia, tunasikiana, tuna communicate, si ndio? Okay. Leo tunapiga mastori na stories zetu tunapiga hapa, sisi hatufungiani, tunaongea kitu chochote. Bora kinahusu jamii. Jamii ni jamaa. Jamaa ni mimi na wewe na mwenzako mwenye uko naye hapo karibu mkiangalia. Nyote nyinyi ni jamaa, jamii. Sasa hii jamii iko na vitu vingi sana vya vinaendelea katika jamii. Jamii kunaendelea vitu vingi sana, watu wapate furaha, vingine vinakasirisha lakini hatuwezi viongea. Kama acha nisiongelee, japo moyo unanisukuma niongelee, lakini sitakuongelea vitu vya kuchukiza sahihi. So jamaa huwa inataka furaha. Na furaha ya jamaa ni afya bora, na furaha nyingine inatoka kwa entertainment. Kiswahili entertainment ni nini jamani? Mimi Mswahili lakini hata entertainment imepotea Kiswahili sijui ni nini. Ah? Au sio? Sasa wewe mimi kama sijui entertainment kwa Kiswahili nini? Wewe ingia kwa comment hapo. Producer amesema hivyo. Wewe ingia kwa comment. Andika entertainment Kiswahili ni nini? Alafu hivyo ndo tunaongea tu. Sasa mimi sijui Kiswahili lakini Kizungu pia sijui, lakini chenye tutaongea ni hicho, bora tunaelewana. Sasa jamii huwa inataka entertainment. Entertainment ni kitu, yani kitu cha chenye kitamfanya awe na furaha, yani asmile, acheke wakati wenye yuko na stress, kitu chenye kitamtoa stress. Entertainment kwa jamii, kitu ya kwanza ni music. Mbali na music kuna nyingine kama football, sports, I mean sports music, kitu kama hiyo. Kuna mwingine na hata furaha yake iko huko. Unajua furaha za watu wengine zinatoka wapi? Si lazima tuongelee hapa tuongelee furaha za watu wengine zinatoka wapi. Hapa tunaongelea furaha ya kila mtu. So furaha kila mtu, tuanze na music. Music ni furaha. Mimi kama mimi tayari weza nifungia kwa nyumba, uniweke kila kitu, usiponiwekea music mimi nitaboeka. Mimi utakuja nipata hapo ndani nimeharibu haribu kila kitu. Nimetengeneza kitu chenye kinatoa sauti. Mimi napenda music kiufupi. So jamii inapenda music. Sasa music, watu wajua music ni wakina nani? Si ni wasanii. Wasanii ndio wanatoa music. Sasa tuko huku kwa wasanii. Wasanii leo tunataka niongee na nyinyi. Wasanii poleni, leo ninawaingilia, lakini sasa mtanisamehe sababu ni lazima niongee. Na kama ni lazima niongee, haina budi unisikize. Sasa wewe msanii wewe ndo kioo cha jamii. Jamii kinakuangalia wewe uwapatie kitu, kiwapatie furaha. Kama tulivyosema entertainment inatoka kwa music. Na music inatoka kwenyu nyinyi wasanii. Si kwenyu nyinyi wasanii. Pia mimi ni msanii. Samahani, pia mimi ninajiambia. Kwa hivyo siwaambii nyinyi peke yenu, ninajiambia. Kwa hivyo hii ni kuambiana. Wewe pia ukitaka kuniambia, wewe ingia kwa comment hapo uniambie. Kwa wewe pia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sababu kuna chenye nitakwambia sijui. Kwa hivyo tuna share kama vile tulivyosema. Sasa tunaingia kwa wasanii. Wasanii, wewe ndio kioo cha jamii. Jamii inakutazama wewe ndio ipate furaha. Sasa wewe utamfurahisha jamii na nini? Hapo sasa tunaanza hapo. Sababu kama tunavyojua kila kitu che tunafanya, huwezi fanya kitu kimoja mwaka mzima. Eti wewe Wewe unakunywa maji tu mwaka mzima mpaka umeisha hivyo. Ama wewe unakula sukuma tu, ni sima na sukuma mpaka mwaka unaisha hivyo. Hiyo hakuna binadamu mwenye anaweza vumilia kitu kama hiyo. Japo kuna wengine wenye wanatamani mpaka sima na sukuma. Lakini huko tuachie serikali, hawataki kuwaangalia, kwa hivyo wao wanajuana na serikali. I'm sorry, I'm not there. Sasa kama hiyo nilikuwa natoa mfano ya huu music. Music wajua huwezi mpatia fani kitu kimoja. Sababu pia huwa vinamkinai. Eti wewe unaimba hip hop, unamwimbia msanii hip hop. Sorry, eti msanii unamwimbia hip hop. Wewe msanii unaimbia fani hip hop. Hip hop anasikiza, lakini sisi siku zote atasikiza hip hop. Kuna time inafika si hip hop yenye anataka kusikia. Sasa wewe msanii unampatia hip hop, unampatia hip hop, alafu tena wewe ndo ni kioo cha jamii. Sasa wewe mtu mwenye hapendi hip hop unataka kusikiza na nini na wewe ndo anakuangalia? Hebu hapo jiangalie, hebu tuangalie vizuri hapo. Wewe ni msanii unaimba hip hop ama unaimba, tuseme unaimba tarabu. Tarabu, unajua nyimbo za tarabu? Zile za nani? Sijui nini utanibeba leo. Hizo hizo. Zile za utanibeba leo, zile za kina Yusuf zile. Aitwa nani? Mzee Yusuf. Mzee Yusuf na Mama Zuchu. Mama Zuchu ni Khadija Kopa. Sasa hao hao wale wenye wanaimba tarabu. Sasa ukitaka kama unaimba tarabu alafu sasa fani leo amesikiza tarabu, kesho amesikiza tarabu. Sasa wewe unaimba tarabu, anataka kukusikiza na kitu nyingine, wewe huna. Sasa unataka wewe fani yako wa damu. Huwezi kuwa fani wa damu sababu yeye kuna time anataka hip hop, kuna time anataka R&B, wewe unamwimbia tarabu. Kwa hivyo yeye atatafuta mwenye anaimba R&B aende. Na wewe mwenye anaimba R&B naye pia anapiga type moja ya music. Kwa hivyo unababaisha fani, fani hatulii. Sasa mimi ili tunaongea, tunapiga story mimi na wewe. Sasa mimi ninaonelea hivi. Ili fani afurahi, mpatie kila kitu chenye anataka. Kuna kitu unapenda, mtu mwingine hapendi. Kuna kitu hupendi, mtu mwingine anapenda. Kwa hivyo wewe kama umeamua wewe ni kioo cha jamii, jamii ujue kuna vitu inapenda na kuna vitu inachukia. Kwa hivyo chenye wanachukia wapatie, chenye wanakipenda wapatie. Hapo ndo nadhani tunaelewana. Wajua kuwapatia kila kitu, kuwapatia kila kitu at least yani atakuwa anajua ni hey, mimi nikitendwa naenda sikiza nyimbo fulani. Sasa hebu imagine wewe umeachilia ngoma za kuachwa, wanaoachwa. Mimi sijaachwa. Sijui kama nishaiachwa, mimi sijaachwa. Katika maisha yangu mimi sijaiachwa. Mimi nikiona unataka kuniacha na kuacha. Hivyo ndo naishi. Sasa mimi siachwi, naachana. Sasa upate mtu ameachwa, anataka kupiga nyimbo ya anataka kusikiza nyimbo ya hisia yenye mambo ya kuachwa achwa. Wewe sasa mimi kwa mfano mimi Saliani. Saliani, mimi Saliani, wacha jipatie mfano mimi mwenyewe. Niwe ninaimba nyimbo za hip hop. Hip hop wananijua ni hey, the thing that do me stress, ogopi na ka hey, vibe ya hip hop kama kitu ingine. Sasa mtu mwingine amekule yuko na mambo ya kuachwa. Yuko na stress zake za kuacha, ameachwa huyo. Anataka kusikiza kitu ya kuachwa. Alafu amekuja hapa amefika kwa channel ya Saliani, ameangalia huyu. Kila nyimbo ni hey hey, hey hey, kila nyimbo ni hey hey, yani kila nyimbo ni kukemea tu. Yani ma hip hop nini. Sasa napata ai, ngoja nitoke kwa hii channel. Huyu si active, sasa atakuwa si active viewer. Sijui unanisoma. Huyo si active viewer. Atakuwa sana kufuata wakati kama ana vibe ya hip hop. Sasa ili kuzuia hii kitu, we yani kuwa popote. We kama ni msanii kioo, we ni kioo cha jamii. Na jamii kuna wezi. Mwizi pia anafaa kuimbiwa bwana. Hawajua pia mimi huwa kuna story fulani wanajiuliza. Sijui kama sote watu tunajiuliza hiyo story. Kuna huyu mwizi. Unajua sisi ulimwengu kusema kweli tunaonea wezi. Lakini siko tayari kushikwa kwa hii. Sisi walimwengu tunaonea wezi. Hebu imagine wewe kama mtu kama tuseme wewe diwani. Diwani, sitaki kufika huko juu, acha tuongelee hawa wa chini hawa. Wewe diwani. Imagine ulimwengu unakutafuta ukupige, yani ukifanya kitu chako cha udiwani wanataka kukupiga. Wewe ungefeel vipi wewe? Hebu fikiria hiyo kitu. Eti wewe ni pilot. Ukiendesha ndege watu wanakutafuta wanakupiga.
Wewe mwenyewe ndo hiyo ndo unapatia pesa. Hiyo ndo umetegemea, ndo career yako. Watu wanakukimbisha, wanataka kukua sababu ya hiyo. Wewe mwenyewe hujaifikiria hiyo kitu. Mbona tunaone hawa wezi? Wewe unataka akale wapi? Eh? Unataka ale wapi huyu mwizi wewe? Kila yeye akifanya kazi unamkimbisha, unampiga magongo, mnataka kumuua. Hivi wewe pia wewe ungekuwa ukifanya kazi yako mtu anataka kukuua, ungekuwa wewe unaishi kwa raha kweli kwenye dunia hii? Sasa wacha tutoke huko. Lakini sasa wewe nani msanii unaimbia kama makahaba peke yake. Unatarajia wewe hapo ulipo ukifanya show makahaba ndo anakuja jaa peke yako akuangalie? Kuna mtu anataka kuja kukusikiza na ni pastor, anakupenda. Na ni pastor anajisikia kuja kukusikiza. Wewe utakuja muimbia nyimbo. We changanya vibe. Patia kila mtu chenye anataka. Ndio maana mimi hata I'm proud of Bahati, Bahati Kenya. I'm proud of you. Juzi uliachilia ngoma yako inaitwa nini? Wewe ni Mungu. We wachanganye, zidi kuwachanganya hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Sababu hivyo ndio inafaa. Lakini sasa ndugu yangu, wewe wacha story yako tukuachie wewe na Mungu. Story yako tunamwachia Mungu. Wewe fanya chenye unajua. Lakini sasa Bahati ni mfano mzuri. Alifanya gospel kama Willy Paul tu. Walifanya gospel wakaingia kwa secular. Bahati sasa ameachilia gospel na bado ataimba secular. Kwa nini anafanya hivyo? Sababu mafano wake wengi ni wa gospel. Kwa hivyo pia lazima awapatie kitu yao. Tena aje kwa sisi watu wa secular pia tuachie vitu vyetu. Bahati, I salute you bro. I'm proud of you. Unafanya kitu amazing sana. Sijui Willy Paul pia utaamua kufanya hivyo, wetu angalie, lakini nyinyi wawili wacha story yenu tumwachie Mungu. Sasa hivyo ndo nilikuwa naongelea. Yaani sisi wasanii kusema ule kweli, jamii inatuangalia. Jamii inatuangalia sana. Na jamii iko na vituko vingi. Jamii iko na watu aina nyingi. Jamii imejaa story nyingi sana. Hebu imagine wewe kila time ukikaa ni wewe nakupenda, wewe nakupenda. Nini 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 nini. Wewe nakupenda, wewe nakupenda. Siku hizi hakuna mapenzi. Sijui kama niko sawa, mapenzi yalishazama huko. Mi sijui kama niko sawa, lakini mimi naona siku hizi hakuna mapenzi. Hata ingekuwa mapenzi yako, mbona watu wanaachana? Kama mapenzi yako, mbona watu waachane? Kwa hivyo hakuna mapenzi. So wewe sasa kama umekazana na nyimbo za mapenzi, wewe unaimba tu mapenzi, unaimba tu mapenzi, unaimba tu mapenzi. Sasa jamii imechoka, mapenzi imewachosha, wanataka kitu kingine. Imba mapenzi sasa, sababu mapenzi yanarun dunia kama Kingi, Bwana Kingi, Kingi Kiba alisema hivyo, mapenzi yanarun dunia. Na ni kweli mapenzi yanarun dunia. Sasa kama mapenzi yanarun dunia, wewe imba nyimbo za mapenzi. Nyimbo za mapenzi kuna aina nyingi. Mapenzi kuna kupendana, kuna kuachana, kuna kutendana, kuna mambo mengi ya kufanyiana. Nadhani hapo tunaelewana. Sasa kwa mapenzi imba vitu vyote vile vinahusu mapenzi. Ukija kwa jamii, jamii kuna vitu vingine vile vinaendelea. Usherati, Mapombe pombe, watu wenye wanapenda pombe sijui ni waweke wapi. Watu kama hao. Vitu kama hivyo vinaendelea. Watoto mimba za mapema, vitu kama hivyo vinaendelea. Sasa wewe msanii, jamii pia inataka kitu kama